Undani wa taarifa hiyo, shukran. Na sasa mtazamaji, tutazame taarifa nyingine ambako tunaarifiwa kuwa familia ya marehemu Mahmoud Ali Hamad Bwato imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iwasaidie kupata hati yao ya kiwanja nambari 186039 mkwaju 95 ploti 20 kilichopo Kinondoni Ada Estate jirani na Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Agnes Kibona.
Ombi hilo limetolewa na msimamizi wa mirathi Hassan Ali wakati akizungumzia mgogoro wa ardhi wa kiwanja hicho kudumu kwa muda wa miaka 27 tangu mwaka 1997.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, huu mgogoro wa ardhi wa kiwanja hichi umedumu kwa muda wa miaka 27 na sasa tangu mwaka 1997 baada ya kifo cha marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato, bila familia hii kukabidhiwa hati miliki ya ardhi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana yeye ndo mtu wa mwisho, yeye ndo hata vifungu vya sheria tukiviona humu kwenye mkuu wa wilaya vinamtaja Mheshimiwa Rais, vimetajwa mu vifungu namba fulani na namba fulani. Kwa hiyo sisi tunachomwelekezea kilio chetu ni kwake yeye. Tumeshateseka sana, hatuwezi tukaongea mengi, unaona, na hivi kwenye sura zetu hataki tuona, atatuona kama yani hatuna huzuni kwamba ile akilio ya nini, lakini ndani ya moyo wetu tunajikaza tu, tumechoka sana. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa mwisho, tunaomba alifuatilie kwa kina ili swala letu na tupate hati yetu milki, tukae na amani. Kutoka na wao wale washatutisha sana, washaleta vurugu sana hapa. Tunawashukuru wakuu wa wilaya, hata kwa wakuu wa wilaya, kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kupeleka hoji zetu na wakawaita, unaona. Lakini sasa ndo visasi vinaendelea, sisi wenyewe tunakaa roho juu juu vile vile, lakini haki ye mwenyewe ni kama rais aitizame.
Baada ya kifo cha marehemu Mahmudu Ali Hamad Bwato, imepita miaka mingi bila familia hiyo kukabidhiwa hati miliki ya ardhi yao kutoka kwa aliyetaka kuchukua kiwanja, kama ambavyo mwenyekiti mstaafu wa mtaa anaeleza.
Kwa wakati huo wa matukio nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Ada Estate. Walipodanganywa, wakati wanakuja kwangu tayari vifaa vimeshafanya nini? Vimeshatolewa, yani hati zile zinazostahiki. Mimi niwashauri kwamba msiwape hati yoyote. Wakasema tayari tumeshampa. Nilimuona tu katika mazungumzo yake ile bwana si, yani nilivyompima mimi si mwaminifu.
Aidha, mjane wa marehemu pamoja na jirani ameeleza jinsi ambavyo amekuwa akiishi kwa taabu yeye na familia yake kwa miaka mingi, huku wakifuatilia haki yao ambayo kwa sasa wanamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awasaidie.
Hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Kikubwa ni hicho, hatuna zaidi. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia, watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote, na watoto wote, watoto walikuwa kama wanne, atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyo mmoja, hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote.
Kipindi hicho nilikuwa jirani hapa na nilikuwa kiongozi hapa, kama alivyosema mwenyekiti wangu, nilikuwa mjumbe. Matokeo yote haya yanatokea, mimi nipo, wanatolewa watoto wengine nikawachukua nyumbani kwangu, tukasaidiana, wakajenga hilo banda la bati, ni banda la mabati, wakawa wanaishi humo. Nikiwa kiongozi, wakati wa kufanya usafi manispaa, hili banda vipi? Na mwenyekiti tunawatetea, jamani, waacheni, wanasubiri haki yao. Sisi ndio tukawa tunawalinda, lakini manispaa ikija wanataka kulibomoa lile banda la bati ambalo wanakaa hawa watoto. Sisi tunaomba hivyo, tunakuomba Mama Samia, huko uliko uione hii familia, uekti kama wewe ndio mama, ndo mama yetu, familia hii ipate haki yao.
Agnes Kibona, EATV.
Shukran sana Agnes Kibona, pole pia kwa familia. Na mtazamaji, utajiri ni mwingi sana wa habari hapa mpaka unamwagika kama ambavyo ilivyo kwenye comment yako ambayo umetuandikia, ni nyingi sana mpaka zinamwagika. Nimeona kupitia YouTube.